Mtazamaji, muungano wa makanisa tawi la Bungoma NCCK ukiongozwa na mwenyekiti wao askofu wa kanisa la ACK jimbo la Bungoma Gregory ama George Kunradhi George Mechumo umelaani vikali mauaji ya Shakahola katika kaunti ya Kilifi yanayoaminika kusababishwa kutokana na imani potovu ya dini. Kwenye taarifa ya pamoja kwa vyombo vya habari, maaskofu wa muungano huo sasa wanataka serikali kuu kushirikisha miungano ya makanisa nchini inapoweka mikakati ya kubuni sheria ya kudhibiti madhehebu nchini ili kukabili ongezeko la dini zenye itikadi mbovu.
With the clergy of Bungoma County under our religious organizations, Bungoma County Interfaith, NCCK, EAK, SDA, Bungoma County Bishops Council. We have gathered today to pray together and consult on matters of national importance. We have learned with shock and dismay the satanic and devilish acts of one Paul Mackenzie from Malindi. We strongly condemn the acts done by this man and the pain he has done to many families. We call upon the government to take the necessary stern action as per the law against this satanic cultic man that has caused many lives of many families. We ask the authorities to take action against all cultic perpetrators that have caused the deaths in Malindi and other parts of this nation.
To be an opportunity for the government to suppress the church, maana jambo hili linaweza kucause ile tension ndani ya kanisa kwa sababu ya mambo ambayo inaweza kushughulikiwa na wabunge ambao wengi wao sio watu wa imani katika kanisa. Tunataka tuweze kuihimiza serikali ya kwamba ikiweka mikakati ya kufanya regulation ya kanisa iweze kushirikiana na umbrella bodies ambazo zimetajwa kama vile NCCK, kama vile Conference of Catholic Bishops vile wamesema na mengine, kwa sababu tusiposhirikiana serikali halitajua ni lipi ambalo linafaa sana ili liweze kutumika kwa kuwezesha kanisa iweze.